Asante, nimekuona Mheshimiwa Jerry Silaa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Kituo cha afya cha Nguvu Kazi Chanika kinahudumia mama na mtoto, na serikali ni lini sasa itaona umuhimu wa kujenga majengo wezeshi kama wodi za general wards za wanawake, wanaume na chumba cha kuhifadhia maiti ili kituo cha afya hiki kipate hadhi ya kuwa hospitali na kuhudumia wananchi wa kata za Chanika, Buyuni, Zingiziwa na Msongola?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kituo cha afya hiki cha Chanika kinahudumia wananchi wengi na tulishatoa maelekezo kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa maana manispaa ya Ilala kutenga fedha kati ya asilimia 60 kwa ajili ya kufanya upanuzi na ujenzi wa mawodi katika kituo hiki. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumwelekeza mkurugenzi kwamba hiki ni kipaumbele cha wananchi, ahakikisha anatenga fedha kwenye mapato ya ndani ili tuweze kujenga wodi hizo. Asante.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.